Yes, I also want to reaffirm as Kiberenge that what the utterances that were made by the Nyeri governor Mutahi Kahiga were very callous, very outrageous and shocking. That such utterances could come from the mouths of a leader at the level of a governor. It is very outrageous. And we want, as Bunge la Mwananchi, to go on record that we are condemning in those utterances. And as we have said in our statement here, we want immediately action to see action against Mutahi Kahiga. Action by the County Assembly of Nyeri, action by EACC, action by National Integration and Cohesion Commission immediately. If the people of Mlima Kenya and if the people of Nyeri want to cement their relationship with other communities in Kenya, they must immediately impeach Governor Kahiga Mutahi. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi,
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
Every community in this country is entitled to development. Leaders must not make utterances that alienate other communities from development. In fact, I want to say that, for example, Kiambu County has got 3,000 kilometers of roads, tarmac roads. Kakamega County, with the same population as Kiambu County, has got only 200 kilometers of tarmac roads. There should be some affirmative action in order to bring Kakamega County on the same level with Kiambu County. Everybody in this country is entitled to development. And we must remove in our midst evil people with the venom tongues like Mutahi Kahiga. I want to say, as Bunge la Mwananchi, we are going to pursue this matter to the conclusion, to the logical conclusion, and make sure that Mutahi Kahiga does not exist in any leadership position in this country, now and in future. And I want to, as Bunge la Mwananchi, we want to thank all Kenyans. Kenyans from Nyeri, from Kiambu, from Murang'a, from Busia, from Turkana, from Lamu, from Migori. All Kenyans have stood against the utterances of Mutahi Kahiga, regardless of political affiliation, regardless of tribe. And that is how Kenyans, that is how we must respond. That is how we must hold leaders accountable. The Mutu Wetu syndrome is coming to an end. I want to thank the people of Nyeri who have held demonstrations to condemn the utterances of Mutahi Kahiga. And as you know, as Bunge la Mwananchi, under the leadership of President Lawrence Oyugi, we are in the course, in due course, the President Lawrence Oyugi will be leading a delegation to Opodo Farm in order to condole with Mama Ida Odinga, a delegation of Bunge la Mwananchi. We are monitoring traffic because there has been a lot of traffic for the last 2-3 days towards Opodo Farm. And when that traffic reduces, the President Lawrence Oyugi will be leading a delegation of Bunge la Mwananchi to condole with the family of the late Raila Amolo Odinga. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
And now I want to invite Okumu, James Okumu, to come and make his remarks.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Asanteni sana vyombo za dola kuwa mahala hapa. Mimi yangu si mengi, bali ni kusisitiza tu yale ambayo viongozi wenzangu wameyazungumzia hapa, na mimi sielewi mbona watu wa Nyeri wana mtu kama huyo ambaye hawezi weka wananchi kwa pamoja. Matamshi yake ni matamshi ya sumu ambaye yanaweza leta utangamano katika nchi. Huyu bwana nikimuona Kwa uongozi wake hajawa na uongozi ambaye amechaguliwa na wananchi. Mwanzo yeye alikuwa naibu wa mwalimu wa primary, mkuu wa mwalimu akaaga, ndiye akashika hiyo hatamu ya uongozi. Akaja kwa mambo ya COTU, mkuu wa COTU akaaga, ndiye akashika hatamu ya uongozi. Imekuja ugavana vile vile. Kwa hivyo huyu mtu lazima achunguzwe, mbona wakuu wake huwa wanaaga ndio yeye anashika hatamu. Imekuja mpaka kiongozi ambaye tunamwenzi katika nchi anachekelewa na mtu yule yule ambaye kinywa chake ni kinywa ambaye hakistahili hata kuwa gavana. Yeye hafai kabisa kushika hatamu yoyote ya uongozi, maana yeye huyu mtu anafaa tu awe mchungaji wa ng'ombe, si mchungaji wa wananchi. Matamshi kama haya yale ni matamshi ya kuweka chuki baina ya makabila ambayo wameishi kwa utangamano mzuri katika nchi hii. Tunaomba vyombo za serikali ambaye zinahusika zimchukulie huyu mtu hatua kali, ili iwe funzo kwa watu wengine wa matamshi mabaya kama hayo. Sisi tunaishi kwa amani kama Wakenya na hatutaki kubagua eti ya kwamba hii kabila isiwe na uhusiano mwema na kabila nyingine. Kwa hivyo mimi sitaongea mambo mengi sana, lakini serikali ichukue hatua, ichunguze mienendo ya huyu bwana. Pili, kanisa la Catholic limekuwa kipaumbele kwa kupigana na maovu katika nchi hii. Tunataka kwamba Muheria ambaye yuko kwenye kaunti ya Nyeri pia achukue jambo la kwanza la kuita mabishops wote wa kanisa wamshtumu huyu bwana, kwa sababu Muheria amekuwa yeye ndio anakuwa mbele kwa kushtumu mambo ambaye ya serikali na mambo mengine. Kwa hivyo tunaomba Muheria kama kanisa achukue mstari wa mbele na mshtumu huyu bwana, huyu gavana ambaye hata jina peke yake si jina nzuri, nafaa naenda kama matamshi yake. Kwa hivyo kwa hayo machache nasema ni asante.
Now I'll invite the Paul Katulu from the Youth Council to make his remarks.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
My name is Paul Kadhulu, the head of Youth Affairs, Bunge la Mwananchi, courtesy of President Lawrence Oyugi. I will join my fellow seniors and the leaders to condemn what Governor Kahiga has done. We are saying as Bunge la Mwananchi, what he has said and what he has done, especially to celebrate the death of one of our patron, the late Honorable Raila Odinga. It is uncalled for, it is uncouth and unprecedented. So sisi tunasema hivi, we are giving up to December na members of County Assembly to take immediate action and impeach the one Mutahi Kahiga, because what he has done, he doesn't deserve to be in the seat of a governor. The leaders who are propagating moral decays in our society, they are not supposed to hold any seat. And it is very clear in chapter 6 of the Constitution. It talks about the leadership and integrity. Article 75 talks about how the state officers should conduct themselves. So this fella has conducted himself in the manner which is bad, in the manner which is does not give him any permission to hold this seat. And so we are saying this. Sisi kama Bunge la Mwananchi tuna mourn kwa sababu baba yetu ambaye alipigania devolution, devolution ikafanya yeye akakuwa governor. Devolution ikafanya kila mwananchi akaweza kupata maendeleo huko mashinani. The marginalized communities, they are getting development because of devolution, which was fought by the late Honorable Raila Odinga and other fellow members also from Mount Kenya. And him, he was not part and parcel of this fight, but now he is taking advantage of the same. So sisi tunatangaza Mutahi Kahiga should be set aside na aondokee hiyo kiti ya governor, ipatiwe watu ambao wanaielewa.
Gavana Kahiga aende asiende?
Aende.
Gavana Kahiga aende asiende?
Aende.
Afikishe Disemba asifikishe?
Asifikishe.
Sisi tunasema aende. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, Asanteni sana.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
Gavana.